Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani?
Mtu yote mwenye haki aliyetimiza kusudi lake anatakiwa aweke akiba ya mali watakazorithi hadi wajukuu zake.
Mjasiriamali wa kweli.
Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndiyo, Madam Jesca Msambatavangu. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.
Ndugu watazamaji, tunaendelea tena na mfululizo wa vipindi vyetu vya ujasiriamali na Madam Jesca kwa misingi ya Biblia. Leo tena tutaendelea na mfululizo wa vipindi kama tulivyoanza. Tunakaribisha kila siku Channel 10 Jumanne kuanzia saa 3 usiku, lakini vipindi hivi tena vinarudiwa siku ya Jumatano kuanzia saa 6 mchana, lakini na Jumamosi saa 8:30. Ni muda mzuri sana ambapo unaweza ukakaa na familia yako ukaangalia vipindi vyetu na kujifunza. Na tunaendelea kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmeendelea kutuma message mbalimbali na kutoa maoni na kuuliza maswali. Wakati mwingine inakuwa vigumu sana kumjibu kila mtu maswali kama anavyouliza, lakini mara nyingi huwa ninachukua lile swali na ninapokuja kwenye kipindi kingine ninafundisha. Kwa hiyo naomba ninapokuwa nafundisha uendelee kusikiliza, wakati fulani najibu maswali. Kwa hiyo leo tena tutaendelea katika mfululizo wa vipindi vyetu vya maono. Nilishafundisha sana maono kule nyuma, lakini naona kuna maswali mengi sana kuhusiana na kitu kinachoitwa maono. Na ni kitu cha msingi sana kwa sababu maono ndo maisha yako, ndo picha yako. Yaani habari yoyote utakayoandika ulipokuwa duniani ulifanya nini ni kutokana na maono uliyokuwa nayo. Kama nilivyokwisha kusema kwamba maono ni picha kubwa unayoiona ya baadaye yako. Ni mafanikio makubwa unayoyaona ya baadaye yako, ni mafanikio unayotaka kufika baadaye baada ya muda fulani. Kwa hiyo unapoandika maono ni unaandika maisha yako kwa sentensi moja. Kwa hiyo leo tutaenda moja kwa moja jinsi ya kuandika maono. Kuandika maono. Kuandika maono. Maono lazima uyaandike. Uyaandike. Chukua kalamu, karatasi, andika. Kama una kompyuta, una laptop, unayaandika. Maono sio kitu cha kukishika tu kichwani ukawa unakifikiria wewe kichwani. Maono unatakiwa uyaandike. Uandike maisha yako kwa sentensi moja. Yaani unaandika, ninataka kuwa mfanyabiashara mkubwa baada ya miaka 10 ijayo wa mahindi. Ninataka kuwa profesa wa chuo kikuu ndani ya miaka 30. Ninataka kumiliki duka kubwa la spare za magari jijini Dar es Salaam baada ya miaka 5. Ninataka kuwa mwimbaji wa mziki wa Injili maarufu Afrika nzima. Ninataka kuwa labda kiongozi bora wa taifa langu baada ya miaka 15 ijayo. Kwa hiyo haya unayaandika, unayawekea kumbukumbu. Na unapotaka sasa kuandika maono yako, kuna vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Kwanza kabisa unayafanya rahisi. Usiandike kitu ambacho kinakuwa ni kigumu, hata wewe mwenyewe kukielewa haukielewi. Ndio maana inawaambia kwamba unaandika maisha yako katika mstari mmoja tu. Ninataka kuwa mfanyabiashara mkubwa wa duka la spare Afrika Mashariki na Kati baada ya miaka 10. Sentence moja tu, ambayo hiyo sentence utaiandika sasa na utaishi maisha yako kuanzia hapo unapoandika mpaka baadaye utakapokufa, unakuwa unayaishi hayo maono. Yaani unaishi ukifanya, ukitekeleza hayo maono. Kwa hiyo basi, kwanza lazima uandike kitu ambacho ni rahisi. Usiandike sentensi kubwa ambayo hata wewe mwenyewe mtu akikuuliza maono yako ni nini unasahau. Kwa hiyo unaweza ukasema tu kwamba ninataka kumiliki hoteli kubwa ya kitalii nyanda za juu kusini baada ya miaka 10. Kwa hiyo kuanzia leo miaka 10 ijayo mwenzetu utakuwa ndio mmiliki wa hoteli kubwa nyanda za juu kusini. Kwa hiyo inakuwa ni sentensi rahisi ambayo hata wewe mwenyewe unaikumbuka. Hata wafanyakazi wako wakija wanaikumbuka. Unaweza, kama tulivyosema, sifa za maono pia huwa yanarithisha, yanahuisha. Halafu tunasema kwamba yana motivate, yanafanya, yanakupa muwashawasha wa kuyafikia.
Kwa unaweka kitu ambacho we mwenyewe kinakupa mwashawasha. Ninataka kuwa mwimbaji maarufu wa mziki wa Injili Afrika ifikapo mwaka 2025. Nataka kuwa mwimbaji maarufu wa mziki wa Injili wa bara la Afrika ifikapo mwaka 2025. Hayo ni maono rahisi ambayo wewe mwenyewe utayakumbuka. Kwa hiyo sasa maono unapoandika lazima yawe rahisi. Kwa hiyo lazima uandike sentensi ambayo ni rahisi ambayo utaweza kuikumbuka. Lakini pia hiyo utajifunza mwenyewe kwa sababu nisema ni kwa misingi ya Biblia. Utajifunza kutoka kasome katika kitabu cha Mithali mstari wa 21 namna ya kuyashika maono yako. Kwa hiyo maono lazima pia uyashike. Shika hayo maono yako. Yaani yana tabia ya kushikwa. Yaani unaandika kitu ambacho we mwenyewe una uwezo wa kukikalili, una uwezo wa kusema. Mtu mwingine ukimwajiri katika kampuni yako ana uwezo pia wa kufanya nini? Wa kusema. Ana uwezo wa kukishika na kukielewa kirahisi. Halafu unaandika kitu ambacho kinaeleweka. Kinakuwa ni kitu, ni maono, ni kitu straight ambacho kinaeleweka. Ni kitu kifupi lakini kinaeleweka. Ndani ya miaka 25 nataka kuwa mwimbaji mkubwa wa muziki wa Injili barani Afrika. Mpaka 2000, mpaka mwaka 2000, ni maono tofauti. Ndani ya miaka 25 nataka kuwa mwimbaji mkubwa wa muziki wa Injili Afrika. Na ifikapo mwaka 2025 nataka kuwa mwimbaji mkubwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni vitu tofauti. Huyu maono yake ifikapo mwaka 2025 anataka kuwa ni mwimbaji mkubwa wa muziki wa Injili Afrika. Lakini yule mwingine ndani ya miaka 25. Kwa huyu amejiwekea miaka 25. Lakini huyu mwingine manake ana miaka kama, ukichukua sasa hivi tuko 2008 mpaka 2025, hana miaka 25 mbele. Kwa hiyo huyu ameweka maono yake kwa mtindo huu. Lakini pia unapoweka maono tunasema yawe yanaeleweka. Yaani liwe ni maono yanayoeleweka. Usiweke maono ambayo huwezi kufikia. Kwa mfano, wewe unaweka maono kwamba ndani ya miaka labda 25 ijayo nataka niwe ni mwimbaji mkubwa wa muziki wa Injili Afrika. Halafu wewe mwenyewe labda una miaka 70. Sasa ni kitu ambacho huwezi kukifikia. Miaka 70 ukiongeza 25 utakuwa tayari una miaka pale 95. Sasa utegemei kama unaweza ukafikia viwango hivyo, kwa sababu unapotaka kuwa mwimbaji mkubwa wa Injili lazima pia uendane na nguvu, lazima pia uendane na elimu, lazima pia uendane na kasi. Sasa umri wako unakuwa unashuka, halafu wewe unataka kwenda kwa kasi, kitu ambacho hakitawezekana. Kwa hiyo unapoandika maono yawe ni maono ambayo utaweza kuyafikia na yawe ambayo ni halisi, kinakuwa ni kitu halisi. Na tunasema unaandika kitu rahisi ambacho unakiandika tu katika sentence moja. Lakini pia lazima maono yaandikwe, kiwe ni kitu ambacho umekifanyia documentation, unakiandika kwa sababu maono ni mchakato. Hiyo sentence moja unaweza ukaiandikia kitabu kikubwa cha peji hata 500, kwa sababu ndani yake kutatakiwa kuwa na mpango mzima wa namna utakavyofikia hayo maono. Ndani yake kutakuwa kuwa na mikakati, ndani yake kutatakiwa kuwa na vitu tunaviita malengo. Unaona? Ndani yake kutatakiwa kuwa na feedback, namna gani unafanya upimaji wa hayo maono yako. Kwa hiyo ni sentence moja lakini inaweza kuja ukaijumlisha ukaandika kitabu kizima. Kwa hiyo lazima kiwepo kitu kinaitwa umeandika au kitu kilichoandikwa, documentation. Alafu tunakuja kitu kinaitwa lazima ufanye mpango. Sasa una maono na una maono ya kuwa mwimbaji wa muziki mkubwa Afrika mpaka mwaka 2025. Sasa tengeneza mpango. Lazima utengeneze mpango miaka mpaka utakapofika mwaka 20, yani mwaka 2025 uwe tayari umekuwa mwimbaji maarufu. Lazima kuwe na mpango. Hasa kuna utaratibu wa mpango ambao tutajifunza namna ya kutengeneza mpango. Hasa namna ya kutengeneza mpango kitakuwa ni kipindi kinachofuatia hapa. Nao utasikiliza mpango unatengenezwa vipi au mipango inatengenezwa vipi. Kwa hiyo tutaangalia vipengele muhimu katika kila mpango. Kwa hiyo lazima utengeneze mpango wako ili ifikapo mwaka 2025 uwe tayari umefikia maono yako ya kuwa mwimbaji mkubwa wa muziki wa Injili Afrika. Haya, tunasema kwamba maono lazima uyarudie.
Lazima tunasema uya revise. Kwa Kiingereza wanasema una revise, unafanya revision. Kwa Kiswahili tunasema unarudia rudia kila wakati, lazima uangalie yale maono yako unayafikia. Unaona, ndio maana sasa katika mpango wako lazima kutakuwa na muda na malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Unaona, ili kujua kabisa kwamba utayafikia hayo maono mpaka mwaka 2025 ya kuwa mwimbaji maarufu. Kwa hiyo lazima urudie rudie, uangalie hivi hii kauli yangu niliyoiandika, maisha yangu niliyoandika kwenye sentence moja, nina uwezo wa kuyafikia? Na wakati fulani kunakuwa kuna mambo, changamoto zimeingilia katikati. Je, unaporudia unapata muda sasa wa kuyarekebisha kwamba nilisema mpaka 2025 niwe mwimbaji maarufu, lakini nimeshindwa, naona kwamba kwa kasi nayoenda nayo nashindwa. Kwa hiyo unaporudia yale maono unaweza ukayarekebisha vizuri, ukatengeneza mikakati mizuri zaidi ili uweze ukafikie. Kwa hiyo lazima uwe na utaratibu wa kurudia rudia ile mikakati uliyojipangia. Lakini lazima upime utekelezaji wa maono yako. Kwa hiyo maono lazima yapimwe utekelezaji wake. Kwa hiyo lazima ujifunze kupima utekelezaji kwamba sawa, nimesema mpaka 2025 na hii tayari ni 2000 labda na 20 imeshafika. Je, ninaenda sawa? Kweli nimeshawazidi? Kwa mfano unataka kuwa sasa huyo mwimbaji maarufu wa muziki wa Injili kwa Afrika mpaka inapofika mwaka 2025. Sasa unajiuliza, nimeshafika 2020, nimebakiwa na miaka 5 tu. Je, nitafikia? Nitafika huko nakoenda? Kwa sababu miaka 5 kama nimeshindwa kwa ndani ya miaka 3 sijafanya chochote, hii 5 iliyopo kweli nitafika? Nimeshawazidi hata waimbaji wa Injili wa mkoa wangu? Sababu lazima kama unataka kuwa maarufu, lazima kwanza umaarufu utaanza pale ulipo, labda katika mkoa wako. Haya, labda ukitoka katika mkoa utawazidi labda katika nchi, katika nchi nzima labda unawazidi. Waimbaji wote wa muziki wa Injili unawazidi. Ukitoka hapo ndo unatafuta Afrika sasa, zile nchi ambazo zinaongoza kwa waimbaji wakubwa wa muziki wa Injili. Kwa mfano unakwenda unaangalia Ghana, unakwenda unaangalia Nigeria, unakwenda unaangalia zile nchi, unaangalia South Africa, unaangalia ni nani. Maanake sasa umeshaingia kwenye anga za Kiafrika sasa. Maanake ni kwamba ukienda South Africa tukakuweka pamoja na waimbaji wa muziki wa Injili wa South Africa, labda mwaka labda 2022 hivi tayari unawapita wale wa South Africa. Labda tunakwenda South Africa umewapita, unaingia ingia unaanza kuwazidi na Ghana, baadaye unawazidi na Nigeria, unajikuta sasa na wewe umeshakuwa mwimbaji maarufu kati ya waimbaji maarufu katika Afrika inapofika mwaka 2025. Kwa lazima upime matokeo. Baada ya hapo umefika mwaka 2025, unaangalia hivi yale maono yangu kweli yamefikiwa? Na kama hayajafikiwa, maana yake ni kwamba unaona kabisa kwamba haya maono hayakuwa kitu halisi. Haya maono hayakuwa kitu tunasema ambacho kilitakiwa kikusudie. Kwa hiyo unaanza kufikiria upya, ninafanyaje tena? Unaona, eh? Na utaanza kurevise, ndio pale unapoanza kurudia sasa kuona namna gani sasa unajipa tena muda mwingine wa kufikia ile level ya juu. Lakini yule aliyefanikiwa katika maono sasa, inapofika ule muda lazima yale maono awe ameyatimiza. Lazima yale maono kwa ule muda ambao alikuwa amejiwekea awe amefanya nini? Ameyatimiza. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kuandika maono yako. Nimesema kwanza andika kitu ambacho ni rahisi unachoweza mwenyewe kukielewa. Halafu andika kitu ambacho kinaeleweka. Kitu kinakuwa rahisi, sentensi rahisi. Halafu namba 2 iwe inaeleweka. Halafu namba 3 wewe mwenyewe uweze kuyashika au uweze kuyaishi hayo maono yenyewe. Lakini pia usiyafanye kwamba ukayaweka katika mambo fulani usitengeneze kitu ambacho kitakuwa kina ugumu. Unaona, ni vile vile tunaweza tukasema kitu rahisi, lakini lazima pia yaandikwe. Lakini pia lazima utengeneze mpango juu ya hayo maono yako. Kama una maono lakini hauna mpango, hizo tunasemaga ni ndoto. Yaani ni ndoto, tena ndoto za kutisha. Tunaita kitu kinaitwa nightmares, yani zile ndoto za kutisha. Kwa hiyo unapoandika ndoto zako zile ambazo unaweza ukazifikia, hizo ndizo hasa tunazoziita maono. Lakini zile ambazo huwezi kuzifikia, hizo tunaziita ni ndoto ambazo ni za kutisha. Unaona, eh? Ndoto za mangamngam kwa Kiswahili wanasema, maono yale ya mangamngam, yani ambayo huwezi kuyafikia. Kwa Kwa hiyo lazima uyaandike, lazima uyawekee mpango. Lazima uyarudie katika mpango wako, urudie ili kuona kwamba unaendana na jinsi ambavyo umejipangia mwenyewe kwenye maono yako. Lakini pia unatakiwa ukifika muda fulani unapima utekelezaji wa maono yako. Kama umejiwekea na mpaka ifikapo mwaka 2020, basi ndani ya mwaka 2020 au mpaka 2025, mpaka sasa hivi tuna miaka 7 mpaka tufike 2025. Kwa hiyo ina maana kila baada ya miaka miwili na nusu utatakiwa kuangalia umefikia wapi, umefikia wapi, umefikia wapi, ili uweze kuja kuyafikia hayo maono yako. Lakini kitu kingine sasa, maono yanalindwa. Hauwezi kuwa unataka kuwa, labda tuseme unataka kuwa, nimeongea sana waimbaji wa muziki wa Injili, huku tunakwenda kwenye hiyo ni huduma, kwamba unafanya huduma ya kuimba, lakini sasa tunakuja kwenye biashara. Kwa mfano unasema kwamba ninataka labda kuanzisha kiwanda kikubwa cha kuprocess labda vyakula. Labda tunaweza tukasema unataka kuanzisha, maono yako ni kuja kuanzisha kiwanda kikubwa cha kuprocess unga wa mahindi nyanda za juu kusini. Unaona, na nyanda za juu kusini maana yake ni ile mikoa 6 nafikiri, ile ambayo ndo inalima mahindi kwa wingi katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ninataka kuwa na kiwanda kikubwa cha kuprocess unga nyanda za juu kusini baada ya miaka 10 ijayo. Kwa hiyo unaanza kujipanga kama ambavyo nimeelezea huku. Unatengeneza kitu rahisi, sentensi rahisi ambayo utaikumbuka, ambayo inaeleweka, ambayo utaiandika, utaitengenezea mpango, utairudia, utakuwa na nafasi ya kupima utekelezaji wake. Kama unataka kujenga kiwanda ndani ya miaka 10 ijayo, maanake kuanzia sasa ikishafika miaka miwili na nusu lazima uone kwamba umetoka hatua moja umeingia nyingine. Ndani ya miaka 5 tayari umefika hatua nyingine. Ndani ya miaka 7 huo umefika hatua nyingine. Kwa hiyo lazima uyaangalie maono yako yanavyoendelea. Lakini maono yanatakiwa, kuna tabia fulani ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kweli ukaendelea kusimamia maono yako. Kwa hiyo kwanza kabisa maono yanatakiwa kulindwa. Maono yoyote lazima uyalinde. Unayalinda vipi? Unayalinda kwa nidhamu. Nidhamu ni kufuata utaratibu. Ule utaratibu ulioandika, nimekwambia kabisa maono lazima yaandikwe. Utaratibu ulioandikwa ufuatilie. Mpango uliouweka ufuatilie. Hakikisha unatekeleza ule mpango wako. Mikakati ulioiweka, hakikisha kwamba umeweka mikakati ambayo ni ya ukweli, ambayo itakusababisha ufike huko unakotaka kwenda, kumiliki kiwanda kikubwa cha kuprocess unga wa mahindi nyanda za juu kusini. Kwa ile mipango uliyoiweka lazima uisimamie. Kama umeweka kila mwaka lazima nitatakiwa ni save au niweke kiasi cha milioni 100 ili kuniwezesha kuja kufungua hicho kiwanda kikubwa. Kwa hiyo hakikisha ndani ya huo mwaka hizo milioni 100 umeziweka zipo. Unaona eh? Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu. Maana yake nidhamu ni kufuata ule utaratibu uliojipangia. Na hata kama unataka kuwa mwimbaji, yule maono yale ya kwanza kuwa mwimbaji mkubwa Afrika ndani mpaka ifikapo mwaka 2020, uwe na nidhamu. Kama umejipangia muda wa kwenda kufanya mazoezi, kafanye mazoezi. Umejipangia muda wa kwenda kusoma Kiingereza, nenda kasome Kiingereza. Umejipangia muda wa kuhakikisha kwamba utanunua vyombo vyako, utaweka hela labda kila mwezi utaweka milioni 2 ili inapofika mwaka uweze kununua music system, weka hiyo milioni 2. Maana ni kwamba uwe na nidhamu ya kufuatilia vile vitu vyako ulivyoandika ili kuweza kufikia maono yako. Lakini lazima pia, nilisema maono, nilifundisha kule nyuma, maono yatakuchagulia marafiki. Kwa hiyo ili kulinda maono yako lazima kuna baadhi ya marafiki utatakiwa usiwe nao. Wale marafiki ambao wao hawana maono yoyote au hawana maono kama ya kwako, watakupotezea muda. Kwa hiyo unaweza kuwa na watu ambao upo nao tu, wakikukuta tu wanakwambia bwana, unaonaje saa hizi twende tukatembee huku? Unaonaje saa hizi bwana twende tukanywe? Unaonaje saa hizi twende tukafanye vitu fulani? Kwa hiyo wale marafiki zako uliokuwa nao wale, wakati mwingine unatakiwa uwakose, uachane nao ili uweze kuyafikia maono yako, kwa sababu wewe una maono tofauti na wakwao. Kwa hiyo kuna wakati lazima mambo yenu hayatakwenda sawa. Kwa hiyo kwa kuwa mambo yenu hayaendi sawa, natakiwa uachane nao tu. Pale kwenye muda mfupi mlioko mtakutana kwa muda mfupi, lakini muda mwingine achana nao, endelea kusimamia maono yako. Usiendekeze urafiki ambao unakutoa nje ya maono yako. Wewe una maono ya kuja kumiliki kiwanda kikubwa Cha kuprocess unga wa mahindi nyanda za juu kusini. Unakwenda kukaa na mtu ambaye yeye hana maono yoyote, hana mpango wowote katika maisha yake. Kwa hiyo yeye akipata tu hela, mkipata tu hela, yeye anakuelekeza tu, bwana sasa hivi twende zetu tukatembee huku. Sasa hivi bwana tumepata hela, tununue gari hii, tufanye kitu hiki. Kwa hiyo yule mtu ana maana yake anakutoa nje ya reli ya maono. Kwa hiyo utashindwa kulinda maono yako, utashindwa kujizuia. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki, kama unataka usimamie maono yako na mafanikio yako, lazima uachane nao. Lakini kuna mipango bora. Lazima uwe na mpango bora wa kulinda maono yako. Maono makubwa huwezi kufikia tu kwa kuishi kuamka kesho hujui unafanya nini. Lazima uyaandike kama nilivyosema, na utengeneze mpango ambao ni bora utakao kusaidia kufikia maono hayo. Lakini pia kufanya kazi kwa juhudi na maarifa. Lazima ufanye kazi kwa juhudi na maarifa. Ukishindwa kufanya kazi ukawa mlegevu, kama tulivyojifunza kwenye masomo mengine kwamba unatakiwa uende ukajifunze kwa mchwa, uone namna mchwa wanavyofanya kazi zao kwa juhudi, kwa mipango na kwa maarifa. Kuna wakati wakitaka kuvuka wanatengeneza mchwa wale, unakuta kuna wale mchwa wengine sijui ndio maaskari sijui ndio madume yale yanashikana namna hii, alafu mchwa wengine wanakuwa wanapita chini na chakula au wanapita chini na malikia. Kwa hiyo unakuta kwamba wanatumia maarifa, sehemu wanayojua ni ya hatari wanatengeneza defense wenyewe, unaona? Kwa hiyo hata wewe unapokuwa una maono lazima utumie maarifa, sio tu unakwenda tu kwa sababu una maono. Tumia akili, utawazidije waimbaji wa Injili? Maanake ni kwamba unataka kuwa maarufu, kuwa mwimbaji bora wa mziki wa Injili Afrika mpaka mwaka 2025. Lazima uwasikilize wale wote wanaimbaje, mahali gani wanakosea, alafu wewe ukaboreshe zaidi. Alafu ufanye kitu kipya. Sio uigize tena miziki yao, sio uigize kucheza kwao. Wewe ulete kitu kipya ambacho watazamaji wakikiangalia namna hii watavutiwa zaidi na wewe na wakaachana na wale. Kwa hiyo maarifa hapo inatakiwa maarifa uyatumie, maarifa na ujuzi wa kijasiriamali utumie, lakini utafute ujuzi. Kuna kazi hapa ya kuandika mpango. Kwa hiyo kama hujui kuandika mpango kirahisi tu kutengeneza mpango wako, ina maana kwamba huwezi kufikia maono yako makubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba watu wanamiliki biashara kubwa, lakini wakifa na biashara zimekufa. Watu wanakuwa na vipaji vizuri sana vya kuigiza, wana vipaji vizuri vya kuimba, lakini kadri wanavyoanza kuzeeka na zile kazi zao zinakufa moja kwa moja. Kwa hiyo inatakiwa wewe hata kama unazeka, kazi yako kama una maono iendelee kuchanua zaidi, kwa sababu maono yana tabia ya kurithisha. Kwa hiyo kama una mpango mzuri, hata wale wadogo zako unavyowarithisha ile kazi, tayari wanafuata ule mpango wako. Kwa hiyo unakuta mnatoka hatua moja wanakwenda hatua nyingine. Hata kama umezeka, bado kazi yako inakuwa iko bora zaidi. Lakini kumcha Mungu, kwa sababu katika kitabu cha Mithali 1:7 inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Na nimesema huko lazima uwe na maarifa ili uweze kufikia maono yako. Sasa wewe ukimcha Mungu, manake Mungu atakusaidia maarifa. Unataka kufanya kitu kipya ambacho mtu yote duniani hajawahi fanya. Hauna mahali kwa kwenda kutazamia, unahitaji kubuni mwenyewe. Na wewe kama binadamu, nishasema kama umeumbwa na Mungu na DNA za uumbaji ndani yako. Kwa hiyo yule Mungu anaweza kusaidia kitu kipya ambacho binadamu hapa hajawahi kivumbua ni hiki. Akakusaidia maarifa zaidi, ukaweza kubuni kitu kipya zaidi. Lakini ukapata elimu ikakusaidia kubuni kitu kipya zaidi. Alafu pia maono hulindwa kwa uvumilivu na nguvu. Yaani lazima unapokuwa na maono lazima uyalinde kwa uvumilivu mkubwa sana na nguvu. Kwa sababu nimeshasema kule kuna baadhi ya marafiki utatakiwa uachane nao. Kuna baadhi ya mambo itabidi ujizuie kuyafanya. Yale mambo ambayo ulikuwa unapenda kuyafanya sana ya starehe, wakati fulani inabidi ujizuie. Wakati fulani zitakuja fashion za magari, zitakuja fashion za nyumba, zitakuja fashion za vyakula, zitakuja kutoka outing. Lakini kwa sababu wewe umeshaweka maono yangu, lazima kila mwaka ni save milioni 100. Utakuta kwamba gari imetoka ya milioni 40 au 50, hautaki kununua kwa sababu unataka ile hela uiache kwa ajili ya kutimiza maono yako. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu. Kwa hiyo unapokuwa mvumilivu ndipo ambapo inakuwa rahisi sana kwa wewe kufikia maono yako. Kwa hiyo wakati fulani unataka kuwa kiongozi mkubwa wa kisiasa, lakini katikati yake unataka kuja kuwa labda mimi natamani kuja kuwa rais wa nchi. Unaona? Lakini katikati yake katika hii msafara wa siasa kuna mambo mengi. Kuna wambea mle ndani, kuna waunda majungu, kuna watengeneza mizengwe. Kwa hiyo unaweza kujikuta umeingia wakakutengenezea bonge ya mzengo, wewe mwenyewe ukakuta kwenye mfumo wa kisiasa umetoka. Kwa hiyo ukiangalia kama walivyokuwa kina Yusufu.
Yusufu aliona maono. Aliona maono makubwa ya kwamba yeye anakuja kuwa kiongozi mkubwa na ndugu zake watamsujudia, watakuja chini yake, watakuwa chini yake, yaani na wazazi wake watakuwa chini yake. Lakini ndugu zake hawakupenda. Kwa hiyo walitafuta namna, kwanza wakamsingizia, wakajifanya wakataka kumuua, ikashindikana. Mungu akamponya, lakini wakamuuza utumwani, akaenda Misri. Alivyoenda Misri kule alivyochukuliwa na yule bosi wake aliyemnunua, naye mke wa yule bosi akamsingizia amembaka, ametaka kumbaka. Yusufu ikabidi aende magereza, lakini Yusufu aliendelea kuvumilia. Hata alivyokuwa magereza aliendelea kumcha Mungu na hakusahau yale maono kwamba ipo siku watu watakuja kunisujudia. Kwa hata katika hii mifumo ya kisiasa ambayo tuko nayo kwenye nchi yetu, unaweza kukuta ndani ya vyama vya siasa unatengenezewa mzengwe, lakini wewe ulishakuwa na maono ya kuja kuwa kiongozi mkubwa. Usipoteze maono yako, yasimamie, kwa sababu hayo maono lazima yaje yatimie. Yaani Mungu kama aliyoweka ndani yako, lazima hayo maono yaje yafanye nini? Yatimie. Kwa hata kama utakuwa gerezani, usilie. Hata kama utakuwa gerezani, usipoteze network, kwa sababu wewe bado maono yako ni kuja kuwa kiongozi mkubwa wa kisiasa. Kwa hata ukifungwa, jua kwamba utafungwa, utatoka. Wapo akina Mandela Afrika, tunajifunza kutoka kwao. Mandela alikuwa akitaka kuwa rais wa South Africa au Afrika Kusini, lakini alikutana na changamoto kubwa ndani ya siasa na mpaka akafikia mahali akafungwa. Lakini Mandela alivyotoka bado alikuwa na maono ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika au Afrika Kusini. Kwa hiyo alivyotoka akawa rais wa Afrika Kusini, na baada ya miaka 5 akawa amefikia maono yake, akastaafu. Baada ya muda ule ambao alikaa kwenye nafasi ya urais akastaafu, lakini maono yake hayakuzuiwa na jela. Kwa hiyo maono hayazuiwi na changamoto yoyote ambayo wewe unaizani. Maono hayawezi kuzuiwa na kitu chochote, wewe unayasimamia tu na uhakikishe kwamba unaenda nayo kama jinsi yalivyo. Kwa hiyo leo tutaishia hapa, na kama mnataka kujifunza zaidi, tunaomba mtualike, kwa sababu maono unavyotengeneza yanatengenezwa tofauti. Mwimbaji wa muziki atatengeneza tofauti, mfanyabiashara atatengeneza tofauti, mhubiri anatengeneza tofauti, mwanasiasa anatengeneza tofauti. Kwa hiyo kama mna vikundi vyenu sijui vya kina mama ujasiriamali wanatengeneza tofauti. Kwa hiyo mkitualika tutapata fursa ya kuwafundisha sasa maono yenu nyie. Muandike maono. Kama wanamuziki tunakaa pamoja tunaandika maono yenu. Kama wafanyabiashara tunakaa pamoja tunaandika maono yenu. Kwa hiyo karibuni sana, na msisahau, kwa mtu atakayetaka jarida lile la kila mwezi ambao vitu hivi tunavyofundisha unavitaka uvipate kwenye jarida, basi utaniandikia message, halafu tutafanya utaratibu kila mwezi upate hilo jarida. Lakini pia na DVD kama unataka tutaweza kuagizia. Tunapata changamoto kidogo kwa watu wengine walioko vijijini namna ya kuwafikishia zile DVD. Lakini kama unaona kwamba una network nzuri ambayo unaweza kutumiwa DVD, basi wewe unalipia hela yako kwa M-Pesa, namba zinazopita kwenye screen, halafu baadaye tutakutumia hiyo DVD, lakini pia tutakutumia na lile jarida la mwisho wa mwezi. Karibuni sana, tunaendelea. Asante.
Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani?
Mtu yote mwenye haki aliyetimiza kusudi lake anatakiwa aweke akiba ya mali watakazorithi hadi wajukuu zake.
Mjasiriamali wa kweli.
Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndiyo Madam Jesca Msambatavangu. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.